Pale itakapotoka. Baada ya mashauriano ya kina kati ya wajumbe wa kamati ya maridhiano na pia kwa kuwahusisha watu wengine mashuhuri hapa Zanzibar, tumekuja na mapendekezo yafuatayo ambayo leo hii tunayawasilisha kwa wananchi wa Zanzibar kupitia kongamano hili. Haya si maagizo, sisi wa demokrasia, haya si maagizo, bali ni mashauri yetu, na pindi mkiyakubali basi tutakuombeni tuyafanyie kazi kwa pamoja kwa kuyatumia katika kuipokea na kujadili rasimu pale itakapotolewa. Mapendekezo yetu ni kama ifuatavyo. Jina la muungano. Muungano huu umetokana na jamhuri mbili kuungana kwa hiari. Jamhuri hizo ni Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Jina la awali lililotajwa katika mkataba wa muungano la muungano wa jamhuri hizi mbili lilikuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jina hili baadaye mwezi Oktoba 1964 lilibadilishwa na kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia mifano ya nchi nyingine zilizoungana, jina la muungano huweka bayana kwamba zilizoungana ni zaidi ya nchi moja, zaidi ya falme moja au zaidi ya jamhuri moja, kutokana na muundo wa muungano wenyewe ulivyo. Kwa mfano, muungano wa nchi, yani states za Marekani, unaitwa kwa Kiingereza United States of America, USA, yani muungano wa nchi za Marekani. Ule uliokuwa muungano wa jamhuri za Kisoviet ukiitwa Union of Soviet Socialist Republics, USSR, yani muungano wa jamhuri za kisoshalisti za Kisovieti, ni za kwa maana ya zaidi ya moja zilizoungana. Na hata ule muungano wa falme za Kiarabu unaitwa United Arab Emirates, UAE, yani muungano wa falme za Kiarabu. Ili kuondosha dhana iliyojengeka kwamba muungano wa jamhuri zetu mbili umeunda nchi moja na kuzifuta nchi zetu, katiba mpya inapaswa kuweka jina linalotambua msingi huo na historia hiyo. Hivyo basi jina jipya liwe ni Muungano wa Jamhuri za Tanzania, na kwa Kiingereza United Republics of Tanzania. Jina hili litasaidia utambulisho wa nchi wanachama katika uwanja wa kimataifa pale litapoambatanishwa katika nyaraka zote rasmi pamoja na jina la nchi husika. Kwa maana hiyo tunategemea katika uwanja wa kimataifa na hata katika pasi za kusafiria, basi iwekwe wazi unapoweka United Republics of Tanzania ifuatiwe upande mmoja Republic of Zanzibar, na upande wa pili ikiwa United Republic of Tanzania ikiwa inahusu wao ifuatiwe na Republic of Tanganyika. La pili, mipaka ya Zanzibar na Tanganyika. Wakati zinaungana, Zanzibar na Tanganyika zilikuwa tayari ni nchi zenye mamlaka kamili zikiwa ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, na hivyo kila moja ilikuwa na mipaka yake inayoeleweka na kutambulika. Katiba na sheria za nchi mbili hizi ziliweka bayana mipaka hiyo, na mipaka hiyo ilitambuliwa chini ya sheria za kimataifa, yani international law. Rasimu ya katiba mpya tunadhani itamke kwa uwazi kabisa na kutambua na kuheshimu mipaka ya nchi mbili hizi kama ilivyokuwa kabla ya siku ya muungano tarehe 26 Aprili 1964. Baada ya hapo, katiba ya Zanzibar na katiba ya Tanganyika itakayotungwa baada ya kupata katiba mpya, kila moja iweke wazi mipaka yake na kila moja iheshimu mipaka ya mwenzake. Uraia. La tatu, uraia ndio msingi wa ujana nchi. Kwa vyovyote vile, katiba mpya isijumuishe swala la uraia kwa la pamoja kupitia muungano. Kila nchi mwanachama katika muungano ibakie na uraia wake na iratibu masuala yote yanayohusu uraia wake na raia zake. Kwa kufuata mfano kama wa muungano wa Ulaya ambao ni mfano wa muungano wa mkataba European Union, unaweza kuwa na haki inayotambulika kikatiba au kimkataba ya uhuru wa raia wa nchi moja mwanachama kwenda katika nchi nyingine mwanachama kupitia utaratibu maalum utakaowekwa, yani free movement of people. Hata hivyo, kila nchi mwanachama iwe na haki ya kuweka utaratibu wa vipi raia hao watafaidi haki na fursa za nchi mwanachama nyingine katika huo muungano mpya.
Hili la muhimu, muhimu sana, hasa kwa nchi ndogo kama Zanzibar ambayo ina rasilimali ndogo ya ardhi, na hasa ikizingatiwa kuwa ardhi ilikuwa mojawapo ya sababu kuu za kufanyika mapinduzi. Katika hali kama hiyo, Zanzibar ina sababu nzito za kuwa inadhibiti na kusimamia wenyewe uraia wake na utambulisho wa raia hao katika kudhibiti rasilimali zake. Hivyo basi, swala la uraia tunapendekeza lisiwemo katika mambo ya muungano na badala yake kila nchi isimamie yenyewe masuala ya uraia wake. Hata hivyo, kunaweza kukawepo chombo cha pamoja kinachojumuisha nchi mbili hizi cha kuratibu masuala ya uraia na haki na fursa ambazo raia wanaweza kuwa nazo kwa kila upande. Nne, uhamiaji. Kutokana na sababu tulizotaja hapo juu kuhusiana na suala la uraia, inapelekea wazi kwa kila nchi mwanachama itapaswa idhibiti na kusimamia wenyewe mambo yake ya uhamiaji. Hivyo basi, rasimu ya katiba mpya isijumuishe suala la uhamiaji kuwa ni suala la muungano. Kila nchi mwanachama kati ya Tanganyika na Zanzibar iwe na pasipoti yake yenyewe yenye kubeba jina la nchi yake na nembo yake ya taifa, na yenye, najua katika passport kuna kwa mwanzo nchi inadhamini usalama wa raia katika nchi nyingine. Kwa hivyo hiyo passport yenye kudhamini usalama wa raia wake nje ya nchi kupitia uhakikisho uliotolewa na serikali ya nchi husika, yani Zanzibar kwa Zanzibar na Tanganyika kwa Tanganyika. Hata hivyo, ili kuonyesha sura ya kuwepo muungano wa kisiasa, pasipoti za nchi mbili hizo zinaweza kwa jina la muungano na kufuatia jina la nchi mwanachama likiambatana na nembo ya taifa ya nchi hiyo. Kwa upande mwingine, kunaweza kukawa na mamlaka ya kuratibu masuala ya uhamiaji wa nchi mbili hizi, Union Immigration Regulatory Authority. Hapa ndani nchi nyingi zinashirikiana kama kama kwa lengo la kuweka na kuratibu mfumo mzuri wa mawasiliano kati ya mamlaka za uhamiaji za nchi mbili hizi. La tano, mambo ya nje. Mamlaka juu ya mambo ya nje na uwezo wa nchi kuingia mikataba na nchi nyingine na mashirika kimataifa ndio roho ya nchi yetu duniani kutambulika kimataifa na kuweza kusimamia mamlaka yake ya ndani inapohitaji mashirikiano na nchi nyingine. Ili nchi iweze kutambulika kimataifa, inapaswa kuwa na mambo manne yafuatayo. Hii ni kwa mujibu wa Montevideo Convention. A, eneo la ardhi lenye mipaka inayotambulika, yaani defined territory. B, watu wanaoishi kwenye eneo hilo wanaojitambulisha na eneo hilo, yaani permanent population. C, serikali inayotekeleza majukumu yake, yani effective government. Na D, uwezo wa kuingia katika mahusiano ya kimataifa na nchi nyingine, yani power to enter into foreign relations. Kwa msingi huo, Wazanzibari tunahitaji kuona kwa mambo ya nje haijumuishwi katika orodha ya mambo ya muungano, na badala yake kila nchi isimamie yenyewe mamlaka yake juu ya mambo ya nje. Hata hivyo, kutokana na historia zetu, uratibu wa sera ya mambo ya nje, foreign policy coordination, naomba tuelewane, uratibu wa sera ya mambo ya nje inaweza kuwa ni swala la muungano, lakini utekelezaji wake kila nchi ikausimamia kupitia wizara yake ya mambo ya nje. Ndio maana yake tunahitaji kuwa na wizara ya mambo ya nje ya Zanzibar na wizara ya mambo ya nje ya Tanganyika. Uratibu wa sera ya mambo ya nje unaweza kufanywa kupitia chombo cha pamoja kitakachoundwa na wizara za mambo ya nje za nchi mbili hizi, kwa mfano kuwa na Council on Foreign Policy Coordination. Kutokana na hoja hizo hapo juu, inabaki kuwa kila nchi iwe na wanachama na kiti chake katika Umoja wa Mataifa na jumuiya nyingine za kimataifa. Hayo si ajabu katika miungano. Umoja wa Jamhuri za Kisoshalisti za Kisovieti, yani Union of Soviet Socialist Republics, ulikuwa na wanachama na kiti chake Umoja wa Mataifa, lakini miongoni mwa nchi wanachama, jamhuri tatu za Ukraine, Belarus na Georgia ziliamua kwamba zenyewe zinataka kuwa na wanachama wao mbali na viti vyao katika Umoja wa Mataifa, na hilo liliwezekana kwao. Kwa hivyo hakuna sababu kwa nini Zanzibar isiweze katika mfumo mpya. Kwa msingi huo huo, Zanzibar iwe na wanachama wake katika Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola yani Commonwealth, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya SADC na jumuiya nyingine za kikanda na za kimataifa. La sita, sarafu, Benki Kuu, mikopo na biashara ya nchi za nje, ushuru wa forodha, kodi ya mapato na kodi ya mashirika. Uchumi si swala la muungano hata hivi sasa. Hata hivyo, nyenzo za kuendeshea na kusimamia uchumi wa nchi kwa maana ya sera za fedha na uchumi, fiscal and monetary policies, zimeendelea kudhibitiwa kupitia serikali ya muungano. Vyombo vikuu vinavyosimamia sera hizo ambavyo ni Benki Kuu, BOT, Mamlaka ya Kodi Tanzania TRA na Wizara ya Fedha serikali ya Muungano vimekuwa vikifanya maamuzi na kuyatekeleza bila kuzingatia kuwa kwa maumbile uchumi wa Zanzibar ambao ni uchumi unaotegemea utoaji wa huduma, service oriented economy, hauwezi kuwa sawa na uchumi wa Tanganyika ambao unategemea rasilimali, yani resource based economy. Sera za fedha na uchumi zikiwemo zile zinazohusu udhibiti wa sarafu na viwango vya kodi, ushuru na riba katika mabenki zimekuwa zikitungwa bila kuzingatia msingi huo wa uchumi, yaani chumi mbili zilizo tofauti, na badala yake mara zote sera zimeegemezwa kwenye kulinda maslahi ya uchumi wa Tanganyika. Sarafu ya pamoja hii ya Tanzania imekuwa ikishuka thamani kwa kiasi kila uchao. Sarafu ya pamoja tulionayo imekuwa ikishuka thamani kwa kasi kila uchao kutokana na sababu nyingi, lakini miongoni mwake zaidi zinatokana na uendeshaji mbaya wa uchumi wa Tanganyika na sio Zanzibar. Serikali inapochapisha sarafu zaidi ili kudhibiti mfumuko wa bei, athari zake zinaikumba pia Zanzibar. Zanzibar inahitaji kujikomboa kiuchumi ili iweze kutekeleza malengo ya mapinduzi kwa wananchi wote wake, na hivyo inahitaji kuwa na mamlaka yake kamili katika kusimamia masuala ya sera za fedha na uchumi, yakiwemo masuala yote yanayohusu sarafu, viwango vya kodi na ushuru, pamoja na riba katika mabenki, mikopo na biashara ya nchi za nje. Kutokana na hali hiyo, masuala ya sarafu, benki kuu, mikopo na biashara za nje, ushuru wa forodha, kodi ya mapato na kodi ya mashirika, kila nchi inapaswa iyasimamie yenyewe. La saba, polisi. Pamoja na kuwemo katika mambo ya awali ya muungano, lakini uendeshaji wa polisi umekuwa na matatizo yake katika muungano. Miaka yote polisi Zanzibar imekuwa ikilalamika kwa inachukuliwa kama vile ni mkoa tu, na hata bajeti na mahitaji yake mengine yanachukuliwa hivyo hivyo na makao makuu ya polisi yaliyopo Dar es Salaam. Katika nchi nyingi duniani polisi ambayo inashughulika na usalama wa raia na mali zao imekuwa ikiendeshwa hata chini ya serikali za manispaa na majimbo, seuze kwa nchi kama ilivyo Zanzibar. Ukiondoa mishahara na bajeti ndogo ya uendeshaji inayotolewa na makao makuu ya polisi, gharama nyingine za uendeshaji wa polisi kwa Zanzibar zimekuwa zikichangiwa na mamlaka za Zanzibar, ikiwemo bodi ya mapato ZRB kwa muda mrefu. Hivyo basi, wakati umefika kwa mamlaka kuhusu polisi pia yanaondolewa katika orodha mambo ya muungano na kila nchi ishughulikie polisi yake yenyewe. 8, mafuta na gesi asilia pamoja na maliasili nyingine zote. Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kwa niaba ya Wazanzibari lilishafanya maamuzi mwezi Aprili 2009 kuyaondoa masuala ya mafuta na gesi asilia kutoka kwenye orodha ya mambo ya muungano. Mbali na maazimio ya Baraza la Wawakilishi, masuala ya mafuta na gesi asilia yanahusu uchumi ambalo si suala la muungano. Katiba mpya haipaswi kuyasimamia masuala hayo mawili pamoja na maliasili nyingine kwa ujumla kwa mambo ya muungano. Hivyo basi, rasimu yoyote itakayojumuisha masuala ya mafuta na gesi asilia pamoja na masuala ya maliasili nyingine zote kwa ujumla kwa masuala ya muungano, kwa Wazanzibari, kwa maoni yetu, haitakubaliwa. 9, vyama vya siasa. Muungano uliundwa na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika kupitia serikali zao. Mazungumzo yanayopelekea muungano huo na hata utekelezaji wa hatua za kuunganisha nchi mbili hizi katika muungano hayakuhusisha vyama vya siasa vya wakati huo, ASP kwa upande wa Zanzibar na TANU kwa upande wa Tanganyika. Ndio maana kwa miaka 13 ya muungano Kuanzia 1964 hadi 1977, kila nchi kati ya nchi mbili hizi iliendelea kuongozwa na chama chake cha siasa. Moja katika dhoruba kubwa dhidi ya makubaliano ya asili ya muungano huu ambao ni mkataba wa muungano ilikuwa ni kuunganisha vyama vya siasa vya ASP na TANU na kuunda CCM ambacho kilijitangazia kushika hatamu na kuwa juu ya vyombo vingine vyote vya nchi zikiwemo serikali. Utaratibu huu uliingizwa ndani ya katiba za nchi na hivyo kuuhalalisha kisheria. Tokea wakati huo, Zanzibar imekosa mamlaka ya kisiasa ya kufanya maamuzi yake kwa mambo yanayoihusu. Ni pale na pale ilipofanya hivyo, ilifanya zaidi kwa kutegemea kujiamini kwa uongozi uliopo Zanzibar, ingawa majaribio ya kutumia nguvu ya vyama kuzuia maamuzi kama hayo yamekuwa yakifanyika na baadhi ya wakati kufuzu. Maongozi ya nchi yoyote yanategemea historia, mila na utamaduni wa watu wa nchi husika. Kwa msingi huo basi, na ili Zanzibar iweze kuonyesha mamlaka yake ya kisiasa katika kufanya na kusimamia maamuzi kwa mambo yake, tunadhani rasimu ya katiba haipasi kujumuisha suala la vyama vya siasa kuwa ni jambo la muungano, bali Zanzibar na Tanganyika kila moja iweze kuandikisha vyama vyake vya siasa. 10. Utaratibu wa uendeshaji wa mambo ya muungano. Kwa yale mambo yatakayokubaliwa kubaki katika muungano, kama vile katiba ya muungano wa Jamhuri za Tanzania, serikali yenyewe ya muungano wa Jamhuri za Tanzania, uliozungumza uratibu wa sera za mambo ya nje, ulinzi, usalama, mamlaka ya mambo yanayohusika na hali ya hatari, utumishi katika serikali ya muungano wa Jamhuri za Tanzania na mahakama ya rufaa ya muungano wa Jamhuri za Tanzania. Utaratibu na uendeshaji wake uwekwe wazi katika katiba kwamba maamuzi yote yatafanywa kwa mashauriano na makubaliano kati ya nchi mbili zinazounda muungano huu, na yatakuwa halali tu iwapo yatafuata msingi huu. Hitimisho. Haya kimsingi ndio mapendekezo yetu kamati ya maridhiano. Tunayaleta kwenu muyapokee, muyajadili na kuwaomba muyaridhie ili yawe ndio msingi wa mwelekeo wa wananchi wa Zanzibar, ikiwa mtayakubali, ambao wengi wao waliojitokeza mbele ya mabadiliko ya katiba walitaka Zanzibar iwe na mamlaka kamili. Kwa mapendekezo haya, tunadhani Zanzibar na Tanganyika zitaendelea kwa mashirikiano ya kidugu kupitia mfumo mpya wa muungano, na wakati huo huo kila nchi mwanachama wa muungano ikibaki na mamlaka yake kamili katika yale maeneo ya msingi ambayo kila nchi itapenda kuwa nayo. Naomba kuwasilisha kwa niaba ya mwenyekiti wangu, imetolewa leo Zanzibar au imewasilishwa kwenu tarehe 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru umefanya kazi yako. Hebu naomba vijana wa mic mrudishie mic mwenye mwenyekiti sasa. Mzee Moyo, tunamshukuru kwa kufanya hivyo, na nadhani sasa kwa heshima na taadhima, kwanza tunaomba kwa dakika chache tu mturuhusu wale wenzangu, sisi tutabakia hapa, wamshindikize Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais akiendelea shughuli nyingine za nchi, halafu baadaye turudi tuendelee, au sisi wengine tuendelee na utaratibu wa kujadili tuliowasilisha. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, tunakushukuru sana, asante sana. Tuheshimu, tuwape kwa wakati, waendelee na shughuli yao. Kwa hivyo nitaomba hilo, tutaposema kwamba sasa tumefikia kikomo, sio katafsirika kwamba kwa majadiliano, ni kwa sababu ya kurejesha uungwana. Tumeambiwa haijazau ihsan illa al-ihsan, basi tuheshimu. La pili, nilisema pale mwanzo, naomba sana tutakuruhusu tuzingatie nidhamu ya hali ya juu. Hapa tulipofika tunapimwa uwezo wetu kwamba je, tukipo mamlaka kamili tutaweza kujiendesha tukiwa na ustaarabu hali ya juu. Kwa hivyo tuanze kuonesha katika kongamano hili. Nimesisitiza swala la amani pale mwanzo, nikasema nitarejea, lakini baada ya kusema hayo nilikuwa nasema haya tuliyowasilisha, tumewasilisha tukitekeleza haki yetu ya kikatiba, ambapo ibara ya 18 ya katiba zote mbili inatoa uhakikisho wa raia kufaidi uhuru wake wa kuwa na maoni, wa kuyatoa maoni yake, kujieleza na kuyawasilisha kwa wengine. Kama nilivyosema, haya mapendekezo yetu ni juu yenu kuyapokea, kuyaboresha, kuyakataa, mtakavyoamua. Kwa hivyo sasa tumeanza leo fursa ya kongamano hili, Baada ya maelezo hayo, wakati tunavutavuta muda wa mtoa mada, lakini nitamchukulia hapa notes mimi kwa niaba yake ili tusiendelee kupoteza muda tuliokuwa nao mchache. Ningeomba tuanze mjadala, na wakati huo niseme kitu kimoja. Mara nyingine tunaulizwa, na nafikiri wengine mnaotumia mitandao ya kijamii mnasikia kwamba basi kila siku makongamano na kuwa jazba watu kutoelewa zile taratibu ambazo lazima uzipite. Tukizungumza mamlaka kamili hayawezi kuja kutoka takateremka kama mana salwa, wala hakuna njia ya mkato, taratibu zimewekwa ambazo zifuate. Haya makongamano kama nasema, kila hatua inasaidia kujipanga. Najua hata Baraza la Katiba la Zanzibar limejipanga kuendelea kutoa mafunzo, sababu kila hatua inahitaji twende pamoja. Kwa maana nasema tunaendelea nayo. Sasa baada ya maelezo hayo ya utangulizi, baada ya uwasilishaji, naomba wale ambao wanataka kutoa maoni, kuuliza maswali, kuomba ufafanuzi, basi wanyoshe mkono, na kiti ambacho leo nacho mimi ndicho kitachoelekeza kwamba tunawapa nafasi. Naomba wale vijana wetu naomba ambao wako hapa kuhudumia, sijui kama wanayo microphone tayari. Mnayo microphone ya ziada? Tunashukuru. Basi na hii pia mnaweza mkatumia, kwa sababu inaweza kutumia hii hapa. Tuombe wa kwanza, kuna mkono hapo mstari wa pili hapa katikati.
Sasa cha kushangaza hapa, hawa wenye akili za samaki hawayaoni haya. Manake imekuwa tunahangaika, lakini kama yani tuko peke yetu vile, wao imekuwa kama hawayaoni vile. Nije katika mada ya msingi kuhusu muungano wa mkataba. Muungano wa mkataba, mheshimiwa, ni kitu kimoja kizuri sana, lakini mimi nina wasiwasi hapa. Wasiwasi wangu ni kwamba huu muungano wa mkataba ni nani atakaye kwenda kusimamia huo mkataba wetu hasa? Ombi langu mimi ni kwamba hawa waliopo sasa hivi hawa tusiwaruhusu kwenda kusimamia mkataba huko, kwa sababu wao ndio waliotufikisha hapa. Kwa hivyo naomba tutafute watu madhubuti ambao watakaotufaa, lakini sio hawa. Mheshimiwa, nisipoteze muda, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii.
Naona mkono mwisho. Naomba tujikite kwenye mada iliyowasilishwa hapa, tafadhali sana.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kutufanikisha kongamano likaendelea na tunalisikiliza. La pili, tumshukuru Mheshimiwa mzee wetu Hassan Nassoro Moyo. Mwenyezi Mungu amempa umri kuja kuwa shahidi kutuelezea yale ambayo wale waliokuwa hawakuyawahi watayasikia na watajua umuhimu wake. Baada ya hapo, mimi niseme moja kwa moja kama ni bunge au kama ni baraza la wawakilishi, hayo ndio tueleze tumeyapitisha, hayana shaka, kwa sababu Wazanzibari ndio tunayataka, na asiyataka huyo basi ana kasoro katika Uzanzibari wake. Uzoefu unatuonyesha kwamba waheshimiwa wetu nyinyi, viongozi wetu, mnajitahidi sana katika makongamano, katika mikutano ya hadhara, mnajikita vifua vyenu, mnaeleza ukweli wenu, lakini tunapofikia pahala pa maamuzi tunakuwa tunarudishwa nyuma, tunakatishwa tamaa na jamhuri. Jamhuri ya Muungano haina mengine na sisi. Na kwa nini nasema hivi? Tunachukulia mfano mmoja tu, juzi tu Mtwara kumetokezea tatizo. Tatizo hili la Watanganyika kwa Watanganyika wenyewe, lakini kuletewa majeshi. Mkabili hapa tuna uzoefu wa kuletewa majeshi kila mara tukauliwa. Tunapofikia maamuzi kwamba hiki hatukitaki, tunakuja tunauliwa. Sasa mheshimiwa, mtatuhakikishia vipi usalama wetu na kizazi chetu kwa hili tunalolitaka katika nchi yetu? Napenda nitoe angalizo kabisa kwamba vijana wa sasa hivi tofauti na sisi. Sisi tulikuwa tuna nidhamu ya kusikiliza na kukaa tukasubiri, lakini vijana sasa hivi utandawazi unawafunza mengi, wako tayari kwa lolote lile, wako tayari kwa lolote lile, na sisi wazee wao tutakuwa pamoja nao.
Wao wenyewe.
Kwa sababu tunacholilia ni kwa ajili ya faida ya taifa, sio kwa maslahi ya mtu binafsi. Kwa hiyo vijana wetu wameshachatuka, wanaona duniani nini kinafanyika, wanaona dunia ilivyoharibika.
Naomba tujikite kwenye mada.
Kwa hiyo mheshimiwa, natoa angalizo kwamba hili mnalolifanya endapo litakuja kuwa limepuuzwa, limekuwa kwenye kapu la takataka, hapata kalika. Tutahadhari na tulichukulie hili kwamba ni serious, tunalitekeleza kwa faida yetu na vizazi vyetu na hatima ya Wazanzibari wote wanaokuja.
Asante.
Mungu ibariki Zanzibar, Mungu abariki viongozi wetu wanaosimamia hili.
Asante. Lakini tusikizane nikalosema tupate kumaliza haraka tu. Nani kijana endelea?
Asalamu alaykum.
Asalamu.
Mimi kwanza naomba nikushukuru.
Jina.
Naitwa Said Salim Said. Jina langu naitwa Said Salim Said. Mimi katika mchango wangu naomba nijikite moja kwa moja kwenye mchango wangu katika masuala ambayo Kamati ya Maridhiano imependekeza. Kuna swala moja la msingi ambalo naomba labda niulizie, hii elimu ya juu, kwa sababu katika masuala ambayo mnayozungumza ukiachilia uraia, uhamiaji, swala la elimu ya juu mjalizungumza. Kwa nini tulibakisha labda katika muungano? Kwa sababu hamkulizungumza labda na hili lisiwemo katika masuala ya muungano. Kuna sababu zipi labda mnapendekeza nyinyi kama nyinyi? Kwa sababu tunajua elimu ni mhimili mkubwa wa taifa. Swala jingine naomba vile vile ufafanuzi wa masuala ya anga na bandari. Naishia hapo. Masuala ya anga na bandari, kwa sababu hili swala vile vile nafikiri katika ukiangalia katika orodha mambo ya muungano limo katika masuala ya muungano. Kwa hiyo tunaulizia vile vile habari ya anga na bandari, vipi mapendekezo yenu vile vile tuyaache ya masuala yamo katika orodha ya mambo ya muungano. Asanteni.
Asante sana kwa kutumia muda vizuri na kujielekeza katika mada. Naomba hapa mbele hapa.
Mimi jina langu naitwa Ahmed Said Nasir. Mheshimiwa, kama alivyosema mjumbe aliyopita, kuna baadhi ya mambo hatujasikia, hususan yale yaliyokuwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zamani, yaliyoendelea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zamani, kama East African Civil Aviation Authority, mamlaka ya anga ya Tanzania, ambayo mheshimiwa, haya yana mapato makubwa sana. Ndege yote inayopita kwenye anga lazima ikiripoti tu, ukisikia ndege inaripoti basi analipa yule. Sijui kwa hapa kwetu wanajua hayo. La pili mheshimiwa, ni East African Meteorology, ni nzuri sana kwetu, na ilitoka kwenye muungano ambayo ilitoka East African moja kwa moja. Ya tatu mheshimiwa, ni East African Post and Telecommunication, na sasa wameongeza na mamlaka ya mawasiliano. Haya na yote pamoja na navigation kwa jumla. Asante.
Asante.
Waheshimiwa, tumesikiliza kwa makini maelezo ambayo umetuletea leo na tumefurahi sana kuwa hili jambo kumbe la nyinyi limekukaeni katika roho. Tulidhania hili jambo linatusibu sisi tuko nyuma tulioko, lakini inaonyesha kumbe na nyinyi limekukaeni katika roho. Tumeyasikia maelezo mliotupa hapo, kwa tunaomba hayo maelezo muyafanyie kazi kama mlivyotupa. Kwa sababu gani waheshimiwa? Tushachoka na muungano uliopo. Muungano mheshimiwa uliopo umetufikisha pabaya wanawake wa Kizanzibari. Mimi nimekuambia pande simama mbele, nishaweka ndani si mara moja wala mbili kwa kusema kama muungano siutaki. Kwa hiyo mnaendelea kusema mheshimiwa kama muungano uliopo siutaki. Kwa hiyo nyinyi mlioko mbele huko mtuunge mkono wanawake, tumechoka na muungano uliopo na tunanyasa. Wanawake wajawazito, wanawake wenye kunyonyesha, wanawake tulio na watoto migongoni, tuko bega kwa bega pamoja na nyinyi kulisimamia jambo hili, mtuletee muungano uliokuwa ni wa haki. Kama haiwezekani na uondoke, si lazima. Na la pili mheshimiwa, nasikitika sana Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kumwondosha. Nilikuwa nina ujumbe special kwa ajili yake yeye mwenyewe hapo mbele. Sasa basi, Hayupo, ilikuwa yangu niseme yupo. Ninaomba munipangie siku munipeleke kwa Mwalimu Seif Sharifu Hamadi, nikamwambia leo nikaa na roho kuhusu Zanzibar yetu. Tena mambo ambayo kuwa yanahusu Zanzibar yanayopitia mgongoni kwake yeye mwenyewe bila kujijua.
Bahati nzuri tunaye katibu wake hapa, kwa hivyo anakusikia, inshallah mtawasiliana kufanya utaratibu, muone Maalim Seif, mwambie maneno yake.
Inshallah naomba kumwona Mwalimu Seif inshallah. Yangu ni hayo mheshimiwa.
Asante. Namuomba, kuna mama mwingine hapa, tuwape nafasi Dinga. Tusikilizane, tusikilizane
Salamu alaikum. Leo nimebaki Zanzibar. Jina langu naitwa Fatia Zahra Salim, naishi Mwembe Tanga, jimbo la Mji Mkongwe. Mheshimiwa, katika maelezo ambayo aliyatoa makamu wa kwanza wa rais kwamba tuhakikishe Wazanzibari tunaipata nchi yetu kwa amani, fujo haisaidii. Mimi nakubaliana naye. Mimi sina michangio na swali hususan kwa hapo mbele Mheshimiwa Mwenyekiti Ismail Jussa Ladhu. Ni hivi, mwanzo wakati unaanza mchakato huu, wenzetu wawakilishi wote, nikisema wote kwa sababu karibu 99% au 90 niliona mna msimamo mmoja kwamba Zanzibar kwanza. Lakini kusema kweli, ghafla tu kiaina aina tuliona wenzetu wanaanza lugha ambazo za kutetemesha, hususan walipotakiwa maoni yao, tofauti na walivyokuwa wakisema pale mwanzo. Sasa swali langu liko hapa mheshimiwa, sina wasiwasi wa kiasi hicho, lakini wenye kuwa na wasiwasi ndio mwanadamu, mwanadamu huwezi kwenda kama ng'ombe. Mheshimiwa, Wazanzibari hivi karibuni wameonyesha asilimia hizo 66.4, na kuna profesa mmoja bahati mbaya amesahau, alitathmini kwamba hiyo ilikuwa ni ya wale waliotamka kwa mdomo, lakini mbali ya maandishi ambayo nakaribia hata 80 kusema kweli. Sasa wasiwasi wangu uko hapa Mheshimiwa Ismail Jussa, ambaye wewe ni mwakilishi katika wa Baraza la Wawakilishi. Wazanzibari kwa kwanza washaanza hapo maoni haya, yanakuja mabaraza ya katiba, tutatoa maoni yetu kwa sababu nimebahatika na mimi miongoni mwa hao kupitia wanawake wa mkutano. Tutatoa maoni yetu ambayo kuitaka hii Zanzibar yetu. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa, kuna siku moja nitakumbuka Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi alisema ndani ya Baraza la Wawakilishi kwamba endapo watu watakwenda kinyume yetu na maamuzi ya wananchi nini wanataka, basi kama Baraza la Wawakilishi wao watainuka na kuwatetea Zanzibar maoni yao. Sasa Mheshimiwa, Warioba anaanza wazimu wake kidogo kidogo, maana wewe binafsi
jamani, tulisisitiza mwanzo tujitahidi na lugha tunazotumia, haipunguzi chochote kusema maneno mazuri ukafikisha ujumbe wako.
inshallah samahani, nafuta inshallah, nimekubali, wote jazba za kidogo kidogo.
Naam, endelea.
Sasa Mheshimiwa, ni kwamba hata wewe mwenyewe Mheshimiwa Jussa mwenyekiti hapo Bubuyu ulitamka kwamba Mheshimiwa Warioba anataka kuleta maamuzi magumu, lakini na sisi Wazanzibari tutampa maamuzi magumu ndani ya maamuzi magumu. Sasa kwa vile makamu wa kwanza rais kasisitiza fujo haisaidii, na mimi nakubali. Sasa kama wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibari, endapo Warioba atakwenda kinyume na matakwa ya Zanzibari waliotaka serikali yenye mfumo wa muungano wa mkataba, je, wewe kama mwakilishi wa wenzio mtatusaidia nini? Kwa sababu nyinyi ndio watu wa maamuzi ambao mna nguvu zaidi katika Baraza la Wawakilishi. Wananchi tutazidi kelele, mwisho tukiingia mitaani mtupige mwisho. Salamu alaikum.
Kuna mkono nyuma kabisa kule, upande huo mwisho kuna kijana kanyosha mkono muda mrefu sana hapo.
Ali Amur, natokea Mwembe Makumbi, Gaza Street. Ninapokuwa na maana kusema Gaza Street ni kutokana na muungano wa miaka 49 tulionayo, ni kwamba Wazanzibari hatuna tulichofaidika kiukweli na hakuna jingine. Jambo ninalolitaka kusema ni kwamba sisi Wazanzibari tunalazimishwa kuwa katika muungano huu bila ya kisheria, kwa sababu ninaposema bila kisheria, hakuna mkataba uliopo, na rais wetu wa Zanzibar akasema mkataba anao, basi atuletee, atukusanye pale Maisara, alafu atuonyeshe huo mkataba. Mnaposema uvunjifu wa amani, sio sisi raia, ni nyinyi viongozi wa nchi. Raia sisi tumetulia, hatuna tabu na mtu, lakini sasa mapokeo ya wananchi wako tofauti. Sisi sasa hivi tuko karne nyingine, hatuko 64, tuko katika mawazo ambayo ni ya kileo. Duniani nini kinafanyika? Watu wanadai haki zao. Kwa hiyo sisi Wazanzibari tukae kimya? Hatuwezi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, tufike wakati ikiwa tume mabadiliko ya katiba itakuja kinyume na matakwa ya Wazanzibari, ni lazima viongozi wetu wasimame na kutoa tamko moja ambalo litatupeleka sisi na vizazi vyetu kuwa na mamlaka yetu, ili vizazi vyetu visije vikatulaumu kutokana na swala ambalo tumelifanya sisi wenyewe. Makosa nyuma yashafanyika, leo tuko pengine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kumbakisha mzee wetu ambaye leo tunaye na yuko bega bega na sisi. Kwa hiyo mimi nimwambie Mheshimiwa Jaji Sinde Warioba, pindipo atakuja kinyume, sisi hatutoangalia baraza la wawakilishi, hatutomwangalia rais. Tutakachokiangalia sisi wananchi, tutatetea haki zetu, kwa sababu serikali zote mbili zimewekwa na wananchi na sisi ndio wafalme. Kwa sababu nasema hivyo, baraza la wawakilishi.
Nakushukuru, nakushukuru. Asante.
Hapana, tumekubaliana mapema kwamba tunajua tutofautisha mtu. Nimesema mapema kwamba tujitahidi.
Sana mwenyekiti. Salamu alaikum. Mimi nataka nishukuru kamati kwa kutuletea mapendekezo yao, na kama mimi raia Mzanzibari halisi nayaunga mkono mapendekezo yenu, lakini nimeona katika mapendekezo yenu kuna baadhi ya mambo mmechukulia kwamba ni automatic ya kiunion na union matter, kwa sababu haya ndo mlotaka tu concentrate nayo.
Samahani, automatic?
Kwa hivyo yale mengine yote hasa mmelitaja, nalotaka kulitaja mimi ni swala la defense. Tuko katika bara la Afrika na majeshi ya Kiafrika tunajua uamuzi wao katika nchi nyingi nyingi sana, mara yanapindua. Je, swala langu, na nafikiri kuna haja na nyie kulifikiria, alafu mtupe maelekezo, nini utakuwa udhibiti wa defense chini ya huo muungano? Namna gani Zanzibar italidhibiti defense hilo? Kwa sababu bila ya kuwa na udhibiti huo kuna hatari upande mmoja kuja kuitumia nguvu ya defense ambayo itakuwa kubwa kupita kiasi dhidi ya mamlaka yetu. Kwa hivyo tungeomba hilo litolewe ushauri. Asante sana.
Asante. Hapa kati kuna mzee wangu mwenye kanzu muda mrefu kanyosha mkono.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa jina mimi naitwa Amer bin Amer bin Sudi kutoka Bwejuu, wilaya ya Kusini, jimbo la Muyuni, mkoa wa Kusini Unguja. Mimi leo nina furaha kubwa sana kwa sababu nimemuona ndugu yangu Mzee Hassan Nasoro Moyo ambaye tumepoteana kwa muda wa miaka 45 hivi sasa. Wakati alipokuwa akitembea kijiji cha Bwejuu kule alipokuwa na rafiki yake marehemu Bwana Ali bin Vuai. Namshukuru sana. Mwenyezi Mungu tuwekee Bwana Hassan Nasoro Moyo.
Amin.
Mimi kwa kifupi nasema kwamba visiwa vya Zanzibar vina uzoefu wa kujitawala wenyewe, kuamua mambo yao wenyewe tokea pale mwaka 1168 zilipoanza tawala za kienyeji. Na kwa bahati tulikwenda kwa karne zote hizo nyuma, Zanzibar maskini inaamua mambo yake wenyewe, hali ya kuwa iko chini ya tawala za kigeni, basi pia ilikuwa ikiamua mambo yake wenyewe. Kwa hivyo nastaajabu hivi leo Zanzibar imepoteza hazina hii muhimu. 1826 wakati wa utawala wa Said bin Said alijaribu kupoteza fursa ya Zanzibar pale mwaka 1826 alipoiunganisha Zanzibar na Maskati, ikabidi Zanzibar ipotee hadhi yake, ipoteze. Wazanzibari wa wakati huo hawakukubali, na ilipofika miaka 1832 muungano ukavunjika. Kwa hivyo, enyi Wazanzibari, msikubali kupoteza vyama. Baadaye ni chochoro tu, vyama ni chochoro tu, vitaondoka, nchi itabaki. Tusikubali, lazima tuilinde. Hii ni nchi yetu, Wazanzibari sote tuna haki sote, wakubwa kwa wadogo, wanawake na wanaume. Tusikubali kupoteza, na tukipoteza mtakwenda ulizwa, tutakwenda ulizwa. Kwa hivyo mimi naunga mkono maneno yenu, baraza kuu hilo, meza kuu naiunga mkono, na tuko bega kwa bega pamoja. Umoja ni nguvu wa Zanzibar, tulinde. Asante sana. La mwisho, Mwenyezi Mungu ibariki Zanzibar.
Asante. Asante.
Nitajitahidi sana nisitumie muda mrefu. Sina hakika.
Jina tujitambulishe kidogo.
Jina langu ni Abdurrahman Saidi.